Vuruga. Sasa ni mimi ni Simba. Sasa ukisema wote, sio wote, kuna tuliowapa mamlaka.
Ndo timu yenu.
Ni ya kwetu, lakini tumewakabidhi watu fulani ambao ndio wasimamizi. Walivurunda kwa sababu ya tamaa, matumbo.
Ah,
Na ndio natamka hivyo bwana Kasuga, mimi Muislamu narudia kila siku. Sasa nifiche nini?
sio kama mipango tu mlikosea tu kwenye usajili.
Hakuna kukosea, wanatengeneza wao kuna najua ndio hivyo.
Kwa nini waga mnaamini kwenye kupigwa?
Kama mimi ni kazi yangu timamu, naomba nikwambie kuna watu tunakuwa nakula viapo. Kiapo changu nakijua.
Chambua.
Kiapo changu ndani ya nchi yangu ni mlinzi mkuu wa nchi ya Tanzania. Nikienda kinyume natakiwa ni wawe. Naam, MT, mlinzi wa taifa. Nikizaliwa na asili hiyo. Na miaka 53 Dar es Salaam nimekuja, niko Dar es Salaam baada ya standard 7 niko hapa. Nikajiunga katika utumishi wangu. Kwa hiyo vile ni viapo kwamba mimi kwanza ujitambue kwa nini niko hapa. Kwa nini mimi nikaingia hivi? Sasa kwa nini naenda kuharibu kiapo changu? Kwa nini ukakubali kuchukua jukumu kwamba mimi naenda kwa Simba, mimi ni kiongozi, nachukua kundi lote na mashabiki wote na wanachama wote kuwaongoza. Kabla sijafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana ni mbabaishaji uliofanya upuuzi kama ule. Sisi kikwetu unapokuwa umekosea inatakiwa uwawe kijeshi. Kwa nini umefanya hivyo?
Hiyo kijeshi lakini.
Na hakuna kwamba bahati mbaya.
Si kijeshi.
Samahani, ndio maana wakaendelea, ndio maana China wakachukua sheria hizo. Ndio maana wakaendelea China. China mwaka 1965 na uchumi wa Tanzania yefanya apigwe kitanzi. Basi hakuna atakayerudia. Wewe umeiba, kamata nyonga, mchukue msaidizi wako, naibu wako akae hapo. Yule atafanya kazi hata iba hata sumni. Lakini unambembeleza ufanye hivyo, ndio hivyo. Sasa kama wale watakiwa wasirudi madarakani ndani ya Simba yangu, waje wengine, ndio ni janja janja ile bado.
Si mmewachagua.
Si uchaguzi ulikuwa huru. Wameingia kwa sumni kwa maslahi yao, si kwa maslahi ya klabu. Ndio maana wanafanya ujanja ujanja. Wameletwa kuja kufanya nini wachezaji kama wale? Simba na Yanga si ya kujaribia mchezaji. Walimchukua wapi?
Victor pale mlikuwa mnamgombea nyinyi na Azam.
Hiyo ni nani kamgombea aliye, ndio utengenezaji huo.
Mkashinda bato.
Sawa, sio bahati mbaya na mwingine na wakina sawa dogo na hao wengine. Umekosea mara moja, unakosea kila siku. Unaenda kukosea kina Kapamo, kina Kiombo. Hapo umekosea, umepata nini? Umeadhibiwa. Unatakiwa uadhibiwe. Kwa sababu hakuna mtu mwenye msimamo aliye mkali. Kwa nini naongea kwa sauti? Kwa sababu naongea hivi si kwamba na uchungu na kazia, kwa sababu hata mtu anayenisikiliza ajue kwamba yule bwana Mwenda, mzee yule Mwenda hapendi upuuzi. Watu kama wale watakiwa wapigwe bakora. Ndio maana mkoloni alikuwa na bakora.
Eh bana, tutale.